Lina, mambo?
Poa.
Mmeshinda goli 1-0.
Mbona waandishi wanakazia mmeshinda goli moja? It's a goal, my dear. Well, if it could not be a goal, we could not be added there 3 points. It's a goal. Usiseme mmeshinda goli moja. Kila unajua ukikutana na mwandishi anakuambia mlikuwa mnategemea 5G. Zimekatishwa, mmeshinda goli 1-0. Ah, no, my dear. You should congratulate me. Even if you can be able to hug me, just hug me. Hug me, please.
Tunakupongeza, lakini mlikuwa mkizungumza kwamba tano tano, nyinyi wazee wa tano.
Mimi, I was just to me, if you have just followed my interviews, I was just wishing this 5G to continue. But in football there is a lot of results. Kwa hiyo usitegemee kwamba always you will just score. Utakutana na like last season tulimkutana Ihefu akavunja unbeaten yetu. So this we are wishing them to continue, but kwenye football ni vitu ambavyo ni sio vya kutegemea. Kuna kudraw, kuna kufungwa, kuna vyote, kuna matokeo manne. So we are just, as we have come here, we are just expecting a lot of results. That's why we are happy with the results of today.
Na nikikuuliza Lina, mchezaji ambaye leo amekuvutia sana katika pitch, labda kwako man of the match.
I can say the man of the match, I can say, but all players they have did a good job. As you see, Aziz Ki.
No, mmoja. Ah, Aziz Ki, okay.
Aziz Ki, every day I'm just saying to people, if he does not score, you will just give an assist. He has given an assist today to Mudathir Yahya and has scored. So that substitution, I can say it is a super substitution which Kocha Gamondi has did today until he has made us to be happy. It was, I think, it's 5 minutes going like there. We have wake up and started cheering. We are just like getting despaired of the match of today.
Ni kwa sababu sana wewe ni Muhaya na unawaambia wanatumia Kiswahili Lina, ama ndo yale yale maneno kwamba Wahaya bwana wanapenda kujivuna na Kiingereza sana.
Hapana, sikia. Yaani hii lugha wameshatubatizia sisi. Wametuambia ni lugha ukienda pale Sports Arena Wasafi wanatafsiri.
Wahaya.
Hebu tuongee lugha ya Kihaya. Lugha ya Kihaya ni nini? Ni Kiingereza. Kwa hiyo imeshakuwa lugha yetu obvious. I should speak it now.
Sio kama unajivuna.
I should be proud of it. Kwa hiyo inabidi nikiongee when it comes, just do it. When it comes in your tongue, just do a slam. Wanaita slump. Fanya hivyo. Kwa hiyo I'm so happy today. Kwa hiyo hauwezi kuniambia kwamba Lina umetoka nyumbani.
Unajivuna Lina Kiingereza.
Najivunia because Kiingereza and I'm so proud. Kuna mtangazaji wa Rwanda alisema, "What you have did, you supporters of Young Africans, it has never happened here in Kigali. It was 2016 it is happening thing like this." Lakini wakaja kukikuta 2023 today, wakaenda kuona maajabu kule Rwanda and mechi ya leo, it has taken me backward. Ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2021 tulidraw na Namungo. Yani ile mechi ilikuwa tough, yani tulipata goli dakika ya 85, sio goli, tulisawazishwa. Alianza kufunga Chirwa akatufunga goli moja, afu akaja kusawazisha nani, Saido Ntibazonkiza baada ya Faisali kuchezewa faulu, akapiga free kick ikaenda kwenye goli. It has take me backward.
Ugumu wa leo labda pengine umesababishwa na kocha Cedric Kaze kwa sababu alishapita kwenu na wajua.
Amna, Cedric Kaze alikuwa anatembelea nyota ya kocha Gamondi. Kutaka kuamini, mimi nilikuwa nimekaa VIP A pale. Nilikuwa namuona hadi Kichuya anamfundisha maarifa Cedric Kaze. Anasema nini nini, fanya hivi kocha, yani wanazungumza. Wachezaji wengi wengi walikuwa wanampa techniques and techniques to use so that to offend us. Ila hawa Namungo wamekuja kwa respect. Wasingekuja kwa respect tungewapiga nyingi. Wamekuja na ile mfumo wa kuzuia. Kama ulikuwa unaona walikuwa wanaenda nyuma wengi sana, wanazuia huku wengi sana, hawaji kushambulia. Huo sio mpira. When you enter in the pitch, shambulia, piga mpira, shambulia ni kushambulia. Wenyewe walikuwa na defend tu, tupate ka point kamoja moja tugawane, lakini unfortunately vimekwisha, havinaga muda mpaka waseme na mtasema na bado Akina Namungo na kina Samsukuma wake hivi alikuwepo, sijui alikuwepo, mimi natamani angekuwepo, sijui alikuwepo, naisa alikuwepo, hawezi kuwatengenezea jezi akakosa kuwepo mdhamini.
Wakina nani? Sawa, mimi niseme asante, lakini pia usiku mwema.
Hey, thank you. Good night also. Good night also.
Okay, thank you sir. Thank you. Bwana Lina huyo usishangae na Kiingereza chake, anakwambia kwa hao Wahaya kutumia Kiingereza ni kama lugha ya nyumbani. Ni majivuno tu na namna ambavyo mtu anatumia na kujivuna kile ambacho yeye anacho. Mchezo umalizika hapa katika dimba la Chamazi Azam Complex hapa, Young Africans akiibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Namungo FC, timu ngumu kabisa kutoka kusini. Na mimi niseme Kwa niaba ya Lina kumaliza hivyo, nami ni David Felicia D7 mzee wa Zengwe, nyuma ya kamera hapo ndugu yangu Amani Ndimbo, na hii ni Manara TV. Asante.